Mimi swali langu shehe, katika jamii zetu na mitaani huko kuna Waislamu wanauzia watu chakula mchana mwezi wa Ramadhani, na ukiuliza wanakwambia ni sahihi, sema kosa kwa kula chakula, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Akisema katika aya hii haijataja Waislamu, wametajwa waumini, na sisi tunauzia Waislamu. Je, ni sahihi?
Asante.
Kupika sio? Unapika mchana.
Haya, swali, kuna Waislamu mchana wa Ramadhani wanaendelea kupika mahoteli yao, restaurant zao, mama ntilie kama kawaida anapika, hoja yake anawapikia wasiokuwa Waislamu. Wanawachuoni wa Kiislamu wanakubaliana ya kuwa ni haramu mtu kupika chakula mchana wa Ramadhani. Wasiokuwa Waislamu wapikiwe na wenzao, sio upikiwe na wewe. Wanaodai madai haya wanazuga tu, shida yao ni kutafuta pesa tu, tamaa tu. Walioruhusiwa, mahoteli yaliyoruhusiwa kuwa wazi ni mahoteli ya barabarani, njiani, Chalinze, Korogwe, sijui wapi, mabasi yanayosafiri. Wale ni wasafiri wakati wote wanaweza wakala mchana wa Ramadhani. Lakini nyumba hii ya pili, mama ntilie kama kawaida unauza Temeke na Waislamu asilimia 99.9. Hapana. Mama ntilie wa Kiislamu wenye imani wamebadilisha staili sasa hivi, hawapiki mchana, wanapika futari. Haifai kupika chakula mchana wa Ramadhan, huko ni kukosea hurma ya Ramadhan, utukufu wa Ramadhan na heshima ya Ramadhan. Kwa sababu ukifungua mlango huu kuna wale Waislamu ambao ni makobe wanafunga kwa sababu pakula hawana, nyumbani hapapikwi, na wao wataunga. Utasema nini? Oh, mimi napika, kuna wagonjwa, wagonjwa wa kwako, wa babako, si wana makwao, wanauguzwa na wazazi wao na ndugu zao. Kwa hiyo si jambo jema mtu kupika mchana wa Ramadhani. Wallahu a'lam.
Shehe, nilikuwa na swali moja. Je, ni kipi zaidi chenye uzito mbele ya Allah? Ima kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kikamilifu na kufuata taratibu zote, au kuswali swala za usiku kama kiamu na tarawih? Na je, mtu huyu ambaye anafunga lakini pia haswali tarawih amepungukiwa vipi katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Swali la kwanza, kipi bora?
Ni kipi chenye uzito zaidi mbele ya Allah? Ima kufunga mchana wa Ramadhani kikamilifu
bila kuswali swala za usiku
au kuswali swala za usiku
kutofunga.
Yes. Na huyu mtu ambaye anafunga lakini haswali tarawih, je, amepungukiwa vipi katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Asante. Ramadhan, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni mambo mawili, siyamun wa qiyam, ni funga na kisimamo. Zimekuja hadithi mbili alizozipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, hadithi ya Abu Huraira. Bwana Mtume anasema man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kumwamini Allah na mtume wake, ukweli wa kuamini na kuamini ya kuwa hii ibada imetoka kwa Allah na akatarajia malipo kutoka kwa Allah, mtu huyo zawadi yake atasamehewa madhambi yake yaliyokwisha tangulia huko nyuma. Kisha akasema tena hadithi ya Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Huraira yule yule, man qama Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama usiku wa Ramadhani. Kusimama maana yake nini? Katika kuswali swala za usiku, na tarawih ni swala Katika swala za usiku, huswaliwa mwanzoni mwa usiku. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema atakayeamka usiku wa Ramadhani akaswali swala za sunna, tarawih au tahajjud, kwa kumwamini Allah na mtume wake, ukweli wa kuamini, na akatarajia malipo kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, huyo naye atasamehewa madhambi aliyokwisha yatanguliza. Mwezi huu una mapacha wawili, funga na kisimamo ni mapacha. Swala ya tarawih ni swala ya ajabu, ni swala ya aina yake, haipatikani katika mwezi wowote isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwa taarifa yenu, swala ya tarawih imeanzishwa na bwana mkubwa mwenyewe, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna wajinga wajinga, na ujinga si tusi, ni sifa. Narudia kwa msisitizo, leo kuna wajinga wajinga wanasema swala ya tarawih haikuthibiti, wakati alimamu al-Bukhari na maimamu mbalimbali wanapokea hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yeye ndiye aliyeanzisha swala ya tarawih na akaswalisha kwa muda wa siku 3 mfululizo, tena jamaa. Ameingia msikitini siku ya kwanza bila kuambia masahaba, anaswali tarawih peke yake. Masahaba walivyo kwa Mtume hawakai mbali, wakaona Mtume anaswali wakaunga. Msikiti umekuwa na watu wengi. Kesho Mtume akarudi wakaunga, kesho kutwa wakaunga, msikiti umefurika. Siku ya nne Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kajificha nyumbani kwake, hakutokea, na alikuwa akiwachora, wamejazana maradufu kuliko siku zote, wanasikia raha. Kuna swala ya ajabu imekuja, inaswaliwa mara baada ya swala ya Isha na baadia ya Isha, anawachora tu. Asubuhi yake msikitini akawaambia, nimekuoneni vizuri mliokuwa mkiyafanya. Lugha nyepesi ya sasa hivi, nimewachubulia tu, sikutaka kutokea. Kisha akawaambia kwa nini hakutokea? Anasema nimechelea, nimechelea, ningetokea tena siku ya tatu au siku ya nne kuwaswalisha. Khashitu an tufrada alaikum, nimechelea Allah asija kashusha amri, tarawehe nayo ni fardhi, ningekupeni uzito upo. Kuanzia hapo hakuswalisha tena jamaa, akawaambia kila mtu aswali peke yake peke yake. Kuswali jamaa makosa si makosa. Kwa nini aliswalisha yeye siku tatu shekhe? Kwa nini hakuendeleza? Sharia ilikuwa bado inaendelea kushuka, alihofia mwamba Jibril asije akashuka na aya tarawehe fardhi. Yaani mbele wazee wa magimbi na mashurba, tungeweza fardhi? Tungeomba hiki kitu kiishe haraka kabisa. Tungeweza. Mtume bwana ana huruma sana. Kwa hiyo ikaenda hivyo, Sayyidina Umar akaifufua hii sunna, turudi tuswali jamaa kama Mtume alivyotuanzishia. Kwa nini? Wakati wa Umar hakuna sheria tena itakayoshuka, Uislamu umekwisha na mwenye dhamana ambaye ni Mtume ameshaondoka. Tumeelewana eh? Ukiacha kuswali swala ya tarawih hujapata dhambi kwa sababu ni sunna, ila umepata hasara. Sasa chagua mwenyewe, hasara au dhambi. Swala ya tarawih, Bwana Mtume anasema ukiswali usiku, ukiamka usiku wa Ramadhani kwa imani ya dhati kumwamini Allah na mtume wake na kwa kutarajia malipo kutoka kwake, unasamehewa madhambi yako yaliyokwisha tangulia. Sasa chagua mwenyewe, pool table, karata, dumna, Ramadhani kapu, chagua mwenyewe, au ibada ya swala ya tarawih. Kwa taarifa yenu, mwanadamu atakapoingizwa kaburini atatamani walau sekunde kadhaa aswali rakaa mbili, atajua thamani ya ibada ya swala. Nadhani nimekujibu shekhe wangu. Ama kusema mimi sifungi kabisa, nitaswali tu usiku, haya ni makosa makubwa sana, kwa sababu funga ni fardhi. Wallahu a'lam.
Hayya 'alal falah.